Ikiwa huu ni mwezi wa ugonjwa wa LUPUS, ugonjwa ambao kinga za mwili hushambuliwa ikiwemo viungo mbalimbali na mwili kuweza hata kusababisha kifo, jamii imeaswa kuwa ugonjwa huo upo na kwamba ni vyema sasa serikali ikaanza kuchukua hatua kupunguza gharama za ugonjwa huo ambazo huweza kufikia kiasi cha shilingi 700,000 kwa mwezi. Hajirat Mohamed ambaye anaishi na ugonjwa huo pamoja na wadau wamezungumza na Kurasa na kusisitiza kwamba ugonjwa huo huweza kuwapata hata watoto hasa wa kike.
Kwanza jamii inatakiwa itupende, itujali na pia ituthamini sisi wagonjwa wa LUPUS. Serikali pia inatakiwa ituangalie katika masuala mazima ya matibabu, kutokana na matibabu yamekuwa ni gharama sana. Kiuhalisia Mtanzania wa kipato cha chini hawezi akamudu matibabu ya ugonjwa wa LUPUS. Kwa month kama dozi mpaka itimie iko around kwenye 700,000 kwa month. Sasa wewe 700,000 unaweza kweli ukaipata? Ni ngumu. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana tunaomba, kwa maana hata hizi bima zenyewe hazifui dafu, kwa sababu unaweza ukawa una bima lakini unaambiwa kuna vipimo hauwezi ukafanya mpaka utoe cash. Lakini pia kuna vipimo vingine hauwezi ukafanya nini, dawa nyingine hauwezi ukapata mpaka uongezee hela.
Ni ugonjwa ambao hauna tiba, ni ugonjwa ambao bado Watanzania hawajaweza kuufahamu, bado madaktari hawajaweza kupatia suluhu au njia ya kukabiliana nao. Sio ugonjwa wa kuwapa Watanzania hofu, kwa sababu LUPUS kwanza mpaka sasa hivi inajulikana kuwa ni ugonjwa ambao 90% ina affect wanawake ambao wako katika miaka wanasema childbearing age, kuna miaka kama 15 mpaka 45, lakini pia kuna wanaume pia nao.